Dozen Selection.
Tumejipanga kwanza kuupokea mwili leo. Kabla ya hapo tumeshiriki nyumbani, kamati zetu za usalama na ulinzi zimekuwepo kule nyumbani kuhakikisha kwamba hali ni salama, ni shwari. Watu wanapangwa, wanakaa kwenye utaratibu, na kama kuna shaka na jambo lolote tumefuatilia. Tunaona kwa kweli kwa vizuri, familia imetulia, imejipanga vizuri kumpokea mtu wao na kumwaga kwa heshima sana. Kipekee kabisa watu wa Kilimanjaro wameomba, haikuwepo kwenye utaratibu wa familia kumleta Moshi, lakini watu wengi wakasema Machame panaweza kuwa padogo sana, tunaweza ama tukashindwa ama tukazongana sana. Kwa hiyo wengi wakaomba kwamba mwili uletwe Moshi mjini, na tulipoiambia familia wamekubali. Kwa hiyo kesho asubuhi mwili utaletwa Moshi mjini pale mjini kati Lutheran. Sisi tumeandaa nyimbo maalum kwa ajili yake kupitia bendi yetu ya polisi itatumbuiza. Jana nimeenda kusikiliza nyimbo, zimetoka vizuri. Kwa hiyo bendi ya polisi itakuwepo pale kutumbuiza waombolezaji. Misa itakapoanza watatangulia nyumbani, sisi tutaendelea na ibada. Baada ya ibada tutampeleka nyumbani ambako ndiko atazikwa, mahali alipozaliwa na kukulia. Kwa hiyo maandalizi ni aina hiyo, lakini pia tukiangalia huduma mbalimbali ambazo alitoa, tumeunda kamati yetu ya mazingira ya mkoa ambayo itafuatilia mambo kadhaa ambayo tulikuwa tumekubaliana naye kwenye sekta ya mazingira. Kwa hiyo hayo yataendelea kwa utaratibu ule na itakuwa ni sehemu ya utekelezaji wa wajibu wetu, lakini pia ni sehemu ya kumwenzi na kukamilisha yale ambayo tulikuwa tumeanza pamoja. Tuna taarifa ya Waziri Mkuu mstaafu Mzee Malecela, lakini taarifa ya mwisho jana jioni imesema kwamba mke wake atamwakilisha. Alikuwa ni rafiki wa karibu. Kuna orodha ya wabunge kadhaa, kuna orodha ya wakuu wa mikoa kadhaa. Tumeambiwa rais atatuma mwakilishi, na mpaka sasa nasikia ni waziri mkuu, lakini sijaletewa taarifa rasmi. Kwa tusubiri taarifa rasmi, lakini iliyopo ni hiyo, na spika nimeambiwa pia anakuja. Kwa hiyo nina taarifa ya spika na taarifa ya waziri mkuu. Kwa upande wa mahakama, jaji mfawidhi wa hapa Kilimanjaro atakuwepo na mimi nitakuwepo pamoja na kamati ya usalama ya mkoa na watumishi wengine wa umma pamoja na viongozi wa kisiasa. Familia imeomba mwili uende moja kwa moja Machame, na sisi tunapenda kuheshimu hivyo, lakini tutakwenda polepole, hatutaenda haraka, tutaenda polepole ili watu wapate tu nafasi ya kuaga bila tatizo lolote. Na pale nyumbani tayari kuna watu wengi sana ambao wanasubiria mwili, majirani, ndugu na wengine wako kule tayari. Kwa tutapenda pia kuipa familia nafasi yake kadiri inavyowezekana. Na sisi tunakuwa tunasema eyes on, hands off, Kuwaruhusu watu waomboleze mtu wao kwa kiwango ambacho wanataka mpaka wakamilishe. Kwa kule nyumbani pale atakapozikwa kutakaa watu kama 300 mpaka 400. Sasa baada ya hapo utaratibu wa magari yatakuwa nje, hayawezi kuingia ndani. Litaingia gari la mwili tu, likisha shusha na lenyewe litatoka, alafu watu watakaa wale wa kiwango kile. Kwa sababu mwili unakuja leo, watu wengi watakuwa pia wamepata nafasi ya kushiriki mambo ya nyumbani, ili kesho wageni wachache waingie na wenyeji nusu kwa nusu tuingie, tukamilishe lile la kumzika. Huduma zingine zote tunashirikiana na familia kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa sawa. Mzee Mengi alikuwa ni mtu wa amani. Naomba tumwage kwa amani, tumwage kwa utaratibu. Hata pale tutakapokuta kwamba tumekuwa wengi, tumezongana, tusisukumane. Tutafute tu nafasi. Tumeweka utaratibu mzuri. Maaskari wetu watakuwepo kila mahali kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kumwaga, kila mtu anapata nafasi ya kushiriki, lakini tuwe watulivu.